Baba mwema, niguse.
Niguse tena.
Nina mashaka ya familia Baba, nimeleta kwako. Wewe ni mwema Baba.
Naomba Baba, ninaomba, ninaomba, ninaomba Baba,
Baba mwema, naomba Baba uguse moyo wangu kweli Baba, niguse kwa mkono wako.
wewe ni baba yetu, tuguse kwa mweza, tuguse kwa mamlaka yako, tuguse mioyo yetu ndiye Baba, tunatamani kuguswa na wewe.
Wewe ukinigusa Baba nitakuwa salama. Wewe ukinigusa Baba utaleta jawabu kwangu ya mashaka niliyo nayo. Wewe ukinigusa Baba sitabaki nilivyo, nitageuka Baba yangu. Nisaidie Baba mwema, saidie moyo wangu, nisaidie Baba ili nigeuke. Mwema, asante kwa uweza wako, asante kwa utukufu wako Mungu. Libarikiwe jina lako. Asante kwa neema yako katika jina la Yesu.
Mungu wetu, tunakushukuru kwa upendo wako na neema yako. Kanisa ni mali yako. Hakuna mtu yeyote anayeweza kulimiliki kanisa. Hakuna mtu yeyote aliyelipa gharama ya kulipata kanisa. Lakini pale Kalvari, Golgotha, mahali ulipomwaga damu yako, mahali uliposulubiwa kwenye ule mti, ulilipa mahali ya kanisa. Kanisa ni mali yako. Kanisa ni mali yako. Ramani ya kanisa unayo wewe. Mchoro wa kanisa unao wewe. Watumishi wote wao kiganjani mwako Baba. Hakuna mwenye elimu juu ya kanisa zaidi yako wewe. Kuna mwenye maarifa ya kanisa zaidi yako wewe Mungu. Tusaidie Baba, tusaidie sana. Hata tunaposhiriki kwenye ujenzi Baba, ni neema tu yako, tutoe kwako Baba. Sitokane na mawazo yetu wala yale tunayojua, maana yale tunayojua hayana sehemu kwenye ujenzi wa kanisa hilo lisiloonekana. Wa ujenzi haujengwi kwa vifaa vya kibinadamu. Hilo jengo halijengwi na matofali Baba, halijengwi na shule ya Biblia, haijengwi Baba na nondo na sementi Baba. Hilo Baba yangu, vifaa vya ujenzi yatoka kwako Baba. Tusaidie Mungu, tujalie Baba, ili tuwe miongoni mwa washirika wa kanisa hilo Baba yangu. Maneno yangu hayawezi chochote, wala mimi siwezi chochote na si lolote mbele zako Baba. Ili ni neema tu Mungu ilijalia Baba. Sema asante Mungu, tunarudisha yote mikononi mwako Baba. Maisha yetu yawe kwa ajili ya kanisa, maisha yetu yawe kwa ajili ya nyumba yako Baba. Ninakushukuru Mungu wangu, asante kwa watu wako wametoka majumbani kwao, wamekuja mahali hapa Baba. Wengine wamechoka, kuna mambo yamewachosha, ni wengine kuna mbegu za kukata tamaa ndani yao, hata kama wanaimba si vile katika siku zao za mwanzo Baba. Njia ile walioipitia Baba, kuna mapando yamezaliwa katikati hapo Baba, ambayo Mungu hayajatoka kwako Baba.
Kuomba Mungu wangu, tusaidie mchana wa leo. Wewe ni mchana wa kukurudia wewe Mungu, wewe ni mchana wa kukurudia wewe Baba, wewe ni mchana ambao wewe Baba tutapata nafasi kwenye mioyo yetu. Wewe ni mchana ambao mbegu ya imani itachipua ndani yetu Baba, kwa ajili ya kusudi lako Mungu wetu. Tusaidie Baba, umetuita katika nyakati ngumu, changamoto zinazopambana na hali ya kukuamini ni nyingi Baba, ni nyingi. Hali za uchumi, hali za maisha zinawapiga watoto wako Mungu, hata wanachanganyikiwa, wanajikuta wamegeukia kwingine. Baba Mungu wangu, saidie Baba, saidie Mungu wangu, saidie tudumu kwenye barabara yako Baba. Asante Baba yetu, asante Mungu mwema, asante Baba yetu. Oh, haleluya. Tunakushukuru kwa upendo wako Baba. Asante kwa rehema zako Mungu mwema.
Press to stay.
Mchana wa leo mioyo yetu ikifuliwe Baba, kawe na udongo, udongo ambao mbegu zako zitazaliwa, si kwenye udongo au kwenye mwamba, wala si kwenye njia ambapo ndege watakuja watazidondoa, alafu kubaki bure. Mungu wetu, mioyo yetu iandaliwe. Mioyo yetu ndio shamba lako Baba. Mioyo yetu ndipo mahali unapanda mbegu ya neno lako ambalo natarajia kuona matunda yanayozaa na yanayodumu. Tusaidie Baba yetu, tusaidie sana, wasaidie watumishi wa kanisa hili Baba, maana wanawindwa sana, kuna mambo wanayapitia hawajui, lakini Baba ni vita, ni vita ya adui Baba. Kuna maneno yanaibuka ya kukatisha tamaa, ili Mungu asaidie baba yangu, saidie kushikamana, saidie watu wote wa nyumba hii Mungu, asiwepo mmoja atakayejikata Baba, kulingana na hali anazozipitia, akifikiria kwamba hapendwi wala hakuna anayemjali, lakini wewe Mungu unawajali wote Baba, unawajali wote Mungu wangu. Asante Baba, saidie Mungu wangu, usiwepo na mahali ya maneno maneno ambayo yanaligawa kanisa lako, usiwepo na hali ya maneno maneno yanayopita yanayoumiza kama mishale ya moto, yanayosababisha watu warudi nyuma. Baba, huu ni wakati wako Mungu, huu ni wakati wako Yesu, huu ni wakati wako Baba yangu, huu ni wakati wako Roho Mtakatifu, huu ni wakati wako Bwana, huu ni wakati wako Yesu. Saidie Baba, saidie Mungu. Kama utatusaidia Baba, tutaishi yale tunayojua, lakini wewe tumekuacha. Tutaishi yale vichwa vyetu vinayojua, lakini uhalisia mioyoni mwetu tulishageuka na kuacha Baba. Tumeacha njia yako, tumeacha barabara yako, tumegeukia machungu yetu, tumegeukia mateso yetu, tumegeukia yanayotuzunguka Baba. Saidie Mungu. Saidie Baba. Ya Mungu. Eremo, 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 Inama, Ulo, Eremo, Ulo, Eremo.
Yako Baba, tusimame kwenye madhabahu yako Baba, mahali vitu vyote vitakavyofanyika Baba, tukiwa juu ya hiyo madhabahu yako Baba, si madhabahu ya fahamu zetu wala madhabahu ya uweza tulionao Baba, madhabahu yako Mungu iliyobeba uponyaji wa watu wako. Asante Baba, asante Mungu mwema, haleluya. Asante Yesu, asante Baba kwa upendo wako na neema yako. Asante, haleluya. Tunakushukuru Mungu wetu, wewe uliyetupenda, uliyetujalia. Labda mimi ningekuwa kampagani, ningekuwa kalevi, ningepita wapi mimi Baba? Ningekuwa kamtu kahovyo mtaani Baba, ningekuwa kamtu kaajabu sana mimi. Lakini sasa Baba, umegeuza Baba, umegeuza Mungu. Mimi ni nani Baba? Mimi ni nani Mungu wangu? Ni nani hata uniangalie Yesu? Ni nani Baba? Saidie Mungu, saidie Baba, saidie Mungu wangu. Asante Baba, asante Baba, asante Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa upendo wake na neema yake. Vile sisi tuko kanisani sasa hivi, inawezekana hakuna kitu kizuri chochote tulikifanya, lakini Mungu kwa neema yake tusaidia. Juzi tulikuwa kwenye kikao kule Bariadi, kijana mmoja akasimama akasema, namshukuru Mungu sana, kumbe sisi tulio kanisani tuna raha. Sema nimepanga na wapangaji wenzangu mahali nimepanga huko hawalali, ni vita, ni kugombana. Lakini akawa anasema mimi kwanza ni machinga, sina hata hela kama wao, wana vitu vizuri kwenye nyumba zao na vitanda vikubwa. Mimi nalala pengine kwenye jamvi, lakini nalala vizuri, nalala na amani. Lakini hao, kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe tu hata na shukrani, kuangalia kule tumetoka, mahali tunapokwenda. Inawezekana wazee wa kanisa hawajakufanyia vizuri kama ulivyokuwa unataka. Inawezekana hata waimbaji wenzako hawajakufanyia vizuri kama vile ulivyokuwa unatarajia, lakini ichukue ni sehemu ya maisha ya msalaba, kujikana na kumfuata Yesu kila siku. Kumbuka, tunapomfuata Yesu ni mahali tu tumeubeba msalaba, ndiyo inatupa access ya kumfuata Yesu. Lakini mara nyingi kwenye mandazi na chapati na biskuti, mara nyingi hapo ni mara chache sana. Lakini inawezekana sasa hivi maisha yako ni kama uko mlimani, kama mtu yule anayepanda kwenye mlima mrefu ambaye hata hajui atafika lini. Kiangalia mbele hakuna matumaini. Lakini nataka nikwambie, tumaini letu haliko katika yale tunayoangalia. Msaada wetu hauko katika yale tunayoangalia. Msaada wetu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Tukimwangalia yeye tutafika, tukimtumainia yeye tutafika. Mahali tutakapomuondoa kwenye macho yetu, Hapo ndipo kwenye kifo chetu. Kumbuka wana wa Israeli mahali pote walipoenda utumwani, soma vizuri Biblia ile imetulia. Mahali pote walipoenda utumwani, mahali popote Wafilisti wakawapiga, mahali popote Wakanani waliwatabisha, mahali popote walipopata shida, mahali popote hata kwenye ile pigo la kwanza waliopigwa kule Ai, wakati wanakaribia kuingia kwenye ule mji, ni pale tu walipomwacha Bwana, walipoacha kumwamini Mungu. Na ukiacha kumwamini Mungu, zawadi ya kwanza unayoipata kutoka kwa shetani ni hofu. Hofu ndio zawadi ya kwanza utakayoipata kutoka kwa adui, na hiyo hofu mwisho wake ni kubaya na kuangamiza. Lakini zawadi ya kwanza utakayoipata baada ya kumwamini Mungu ni ujasiri, ni ujasiri wa kuyaendea mambo ya ufalme. Na ndio maana Biblia inasema msiutupe ujasiri wenu wa kwanza. Haleluya, wa kwanza. Unajua leo kuna mambo yananichanganya sana. Sema Mungu nisaidie. Najua nikipiga picha ya Nyakarungu wa kwanza aliyekuwa free, aliyekuwa huru, aliyeingia mpaka kwenye chumba cha Mama Happy, yani yuko, aliyekuja ameokoka, yuko huru. Mama Manyama ni shahidi, Mama Maregei, hao mama nawapenda sana, sitawasahau, kila siku nawataja. Nimeokoka katoto ka miaka 19, naokoka kadogo tu, lakini hao wetu wakawa marafiki zangu. Sasa rika hiyo na marafiki inakujaje? Lakini wao walinipokea na mimi nakumbuka ule uhuru niliokuwa nao kwao. Ningeenda nikalala kwenye sebule ya Mama Manyama pale nje, pale kwenye sakafu tu hapo, nimesikia raha tu. Nalala tu hapo tu hivi. Nasikia tu vizuri tu. Hapo tu saa zingine hata nishinde. Wakati mwingine Nyaka, unajua mimi nimeokoka, nimekuja na mke. Kuna siku nimefukuzwa kwa Mwita saa 6 saa ngapi? Yaani tumekuwa na ushirika, tumenoga, yani tumenoga. Kuingia kwenye familia, wananikumbusha familia. Oh, kumbe na familia. Okay. Ninamkumbuka yule Nyaka wa kwanza. Lakini namwangalia Nyaka wa leo ambaye pengine ndani yake kunaweza kuwa kumezaliwa pia labda hali ya kujihami. Na hali ya kujihami pengine imetokea kulingana na njia hiyo yote tuliyoipitia. Tumekuja, tulikuwa tuna semina pale Buhare, tulikuwa tunaendelea hapo, nafikiri hata baadaye bado tutarudi huko. Sasa jana nikawa na tafakari nikiwa kule, sema yani kama ingewezekana, yani mtu angekuwa aishi peke yake, lakini sasa haiwezekani. Yani mtu akae peke yake kabisa, asiwe na mtu, hapo makwazo hayapo. Amen. Au uende Serengeti. Lakini sasa nikajikuta hakuna mtu anayeweza kujitosheleza kwa chochote na kwa lolote. Yale ninayojua, elimu nilionayo ninayojua, haikushuka tu kutoka mbinguni. Nimeipata kwa watu.
Naishi na hao mzee Siwa naokota, naishi na hao kina mzee Jengo, naishi na mzee Amasi, naishi na kina ndugu zangu Filipo, naishi na kina Adoni. Naokota. Na hayo niliyoyaona kwao ndio mimi nimejifunza, yanakuwa sehemu. Kwa hiyo maana kama ningekuwa peke yangu ningejifunza wapi? Lakini tatizo tunapokuwa hapa pamoja ndio makwazo yanakuja, ndio shida zinakuja. Huyu anaibua hili, yule anakusema hivi, unasikia yule amekusengenya kule, unasikia yule amekuongea vibaya. Ukisikia moyo unapasuka, moyo unauma. Nawaza ningeishi peke yangu. Lakini ndio maana msalaba umekuja. Haleluya.
Amina.
Ndio maana msalaba umekuja kudhibiti hali ya mwili wangu unapotaka kujitetea, unapotaka kujihurumia, unapotaka kubembelezwa, yasonga mbele. Kwa hiyo nataka nikutie moyo. Hakuna siku, hakuna mtu anajitosheleza. Narudia hii kwa nguvu ya Mungu. Hayupo mtu anajitosheleza, hayupo dunia hii. Yaani Mungu alijua kwamba mtu angejitosheleza angekuwa na kiburi kilichopindukia. Hutamhitaji mtu. Lakini leo naona ofisa juu, mimi napigiwa simu wanapo niko kule Bariadi, pengine wanafikiria kuna mabinti ambao wa kazi, mtu ana digrii yake ananipigia leka rungu, nitafutie kwa binti huko. Yeye ana digrii zake, ana kazi yake nzuri, lakini mambo hayaendi. Anahitaji mtu wa darasa la saba au ambaye hakumaliza darasa la saba aje amwangalie watoto wake ili yeye kazi ziende. Haleluya. Unaweza ona uhitaji huo? Wewe ni fundi, unahitaji upate mtu ambaye hakuingia hata shule darasa la saba aje achimbe mtaro, mpimie achimbe mtaro. Kwa hiyo hakuna mtu anajitosheleza kuanzia nje mpaka ndani. Na hata sisi tumeokoka, tukiwa hapa tukijifungia hapa hivi tumejidanganya, hatujitoshelezi. Haleluya. Tunawahitaji wengine, tunawahitaji na wale wa kule, tunawahitaji na wale, hata hao tunawahitaji. Kuna sehemu walionayo inayokukamilisha wewe na inayokamilisha mimi. Kwa hiyo kwa namna hiyo itakuondolea kiburi, itakuondolea hali ya kwamba mimi ni mimi. Hata Goliati, bonge la mtu, aliuawa na katoto kadogo, ka Daudi, katoto kadogo. Haleluya. Kwa hiyo ninatamani tujifunze. Naomba tu Mungu anisaidie nitumie tu muda mchache. Leo ninataka niwatie moyo kwa habari ya kumwamini Mungu na kwa habari ya kumweka Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku, kwenye changamoto zetu za kila siku. Nimekuja kugundua ni hatari kubwa sana. Nimekuja kugundua sisi mara nyingi tunaweza kuwa tuna Mungu wa Jumapili, tuna Mungu wa Jumatano, Mungu wa Ijumaa na Mungu wa Jumapili. Tunapoingia kesho kwenye kazi zetu Jumatatu, Mungu huwa hahusiki mpaka tutakapokuja Jumatano hapa, kiongozi wa ibada anasema jamani, tusahau yale ya kule. Oh, sasa tuko kwenye ibada. Oh, sasa tunataka kuanza kuimba nyimbo, tunataka kumwabudu Mungu. Yaani sasa okay, kweli Bwana, tuko kule kanisani Bwana. Lakini pia hata wengine wanakuwa kanisani hata pamoja na haya maneno ya kiongozi, lakini hayatafaulu kuwasaidia, bado watakuwepo hapa, lakini kiukweli hawapo hapa. Hata kwenye orodha ya mahudhurio ya mbinguni na ya hapa kanisani, hapa shemasi anaweza andika ulikuwepo, lakini kwenye orodha ya mbinguni akikuangalia mwili upo, lakini roho yako, nafsi zako haiko hapa, iko kule nje.
Kwa najua huyu naye hakuja leo, ingawa mimi mchungaji wako nakuona upo, lakini kumbe haupo. Kwa hiyo nimekuja kugundua wana wa Israeli wanatembea na Mungu. Mchana kuna wingu, na lile wingu linamwakilisha Mungu, linawakilisha uwepo wa Mungu, na usiku nguzo ya moto inatembea, inawamilikia, na yenyewe inaonyesha uwepo wa Mungu. Lakini ni Mungu ambaye anawasindikiza ili wafe vizuri, waishie jangwani, wasifike kwenye hatima ya kesho yao, wasifike kwenye hatima ya ahadi walioahidiwa, nchi iliyojaa wingi wa maziwa na asali, nchi yenye rutuba. Biblia inasema nchi yenye rutuba, yenye mvua. Lakini wanajifariji wanaye Mungu, na kweli yupo, hata watu wanamuona, wingu wanaliona lipo, lakini ni Mungu asiye na faida na kesho yako, ni Mungu asiye na faida na kuingia Kanaani, ni Mungu anakusindikiza. Nimejikuta watu tunapokuja kwenye ibada, yaani wengi tunahamasishwa na ile ibada, tunahamasishwa na ile ibada, na tukitoka hapa tumemaliza, tunafikiri tumemwona Mungu wa hatima yako, tumefikiri tumemwona Yesu wa msalabani. Yesu wa msalabani ndiye anayeweza kuleta hatima ya maisha yangu. Sio Yesu aliyelisha watu mikate 5,000, sio Yesu aliyelisha watu mandazi, Yesu wa msalabani. Kwa hiyo tunaweza kuja ibadani, waimbaji tumewapata wazuri, wakaimba vizuri na tukafarijika kabisa, tukatoka tukafikiri tumekutana na Mungu, lakini kumbe tumelisha taratibu zetu za ibada na fahamu zetu zinaelewa ibada nzuri ikoje. Kwa hiyo tunatoka, nakumbuka wale watu wameenda kuabudu, wameenda kuabudu hekaluni. Walipomaliza watu wakamwendea Petro wakasema, sisi hatujaridhika bado, sisi tunataka kumwona Yesu. Haleluya! Sema sisi tunataka tuonyeshe, tunataka tumuone Yesu, tunataka tumuone Yesu, tuonyeshe. Inawezekana ukaja ukaridhika na hali ya ibada, ukaridhika, yani mambo yameenda vizuri, na ukafikiria ndio umempata Mungu tayari. Kumbe ni Mungu kama yule aliyekuwa pamoja na watu jangwani. Ni Mungu wa jangwani. Haleluya! Sio Mungu wa Kanaani, sio Mungu wa nchi ya ahadi, ni Mungu wa jangwani akusindikize umalize vizuri, ufie jangwani. Unajua kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 na mstari wa 18, soma 18, 19, 20, mwisho na 20. Nasema ninawaapia hivi leo, acha tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Sura ya 8 mstari wa 18. Sura ya 8 mstari wa 18. Someni 19. Basi acha nisome. Sema, lakini itakuwa kama ukisahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Na washuhudia, yani ni Mungu anasema na washuhudia hivi leo, hakika mtaangamia Bila shaka mtaangamia. Humo jangwani mtaangamia. Na wanashuhudia hivi leo. Ikiwa mtasahau. Soma nani, hapo utaelewa vizuri. Soma kitabu kinachofuatia cha Walawi nani? Waamuzi. Kitabu baada ya Joshua. Waamuzi sura ya pili kuanzia mstari wa 10. Biblia inasema Waamuzi sura ya pili mbili ndio. Mstari wa 10. Asema tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao. Neno walikusanywa na maana walikufa. Walikufa. Walikusanywa waende kwa baba zao, yani walizikwa pamoja na baba zao. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho, acha nianze mstari wa 8 kabla utaelewa vizuri. Kisha Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana akafa, naye akapata umri wa miaka 110, na wakamzika katika mpaka wa urithi wake katika Timnath Heres, katika nchi ya vilima vilima vya Efraimu, upande wa kaskazini wa mlima wa Gash. Tena watu wote wa kizazi hicho. Sasa hapo ndio nafikiri utaelewa vizuri. Tena yani baada ya Yoshua kufa, tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa, yani nao wakafa, waende kwa baba zao. Kikainuka kizazi kingine nyuma ya hao, sio nyuma ya Yoshua, nyuma ya hawa ambao walikuwa pamoja na Yoshua, nyuma ya wazee. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hawakuijua hiyo kazi Bwana aliyokuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Luka wende mstari wa 13. Asema wakamwacha Bwana, wakatumikia Baali na Mashtoreshi. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, naye akawatia katika mikono ya watu waliowateka nyara, akawauza na kuwatia katika mikono ya adui zao pande zote, hata wasiweze tena kusimama mbele ya adui zao. Bwana asifiwe sana. Ninataka Mungu anisaidie, anipe neema. Sijui kama ataweza, sijui kuwakilisha kile ambacho nachokisikia, sielewi, lakini Mungu tu anisaidie. Tunaona hiki kizazi Musa amekabidhi kijiti kwa kina Joshua na Caleb. Lakini Joshua na Caleb na wao pia wamekabidhi kijiti vizuri kwa wazee na watu walikuwa pamoja nao kama vile Biblia inavyosema. Lakini baada ya wale wazee, Biblia inasema kikainuka kizazi kingine ambacho hakikumjua nani? Bwana. Swali, je, ibada zilikoma? Ziliendelea. Matoleo yalikoma? Yaliendelea. Torati haikusomwa? Ilisomwa. Lakini torati inasomwa, watu hawamjui Bwana. Ibada zinaendelea, hawamjui Bwana, wala ukuu wake, wala uweza wake, wala nguvu zake hawazijui. Samueli wa kwanza sura ile ya 8, ianza mstari ule wa kwanza, tasoma kwa muda wako mpaka mstari wa 6. Okay, utasoma yote hiyo sura nzima kwa wakati wako. Biblia inasema Samueli kawa mzee, kazeeka, hawezi tena kusimama na kuwa mwamuzi tena juu ya Israeli, maana ile kazi ilikuwa ni ngumu. Biblia inasema Samueli akawaweka watoto wake wawe waamuzi juu ya nani? Israeli. Biblia inasema watoto wake, watoto wa Samueli wakafanya vibaya, hawakuenda katika njia ya baba yake, hawakuenda katika ile njia ambayo baba yake aliiendea. Biblia inasema wakapokea rushwa. Biblia inasema wakapotosha hukumu, wakafanya vibaya, na kweli ni tatizo lilitokea kubwa. Biblia inasema wazee wa Israeli wakakaa. Ni kwa nini wamekaa? Tatizo limetokea, shida imetokea kwenye nchi, wakakaa. Sasa walipokaa, maamuzi walioyaamua kwenye kikao yalikuwa ni kinyume kabisa na kusudi la Mungu. Wakaja wakasema, sasa tunataka tupewe mfalme kama mataifa mengine walivyo na nini? Mfalme. Jambo hilo likawa baya machoni kwa mtumishi wa Mungu Samueli, akalia. Mungu anamtokea Samueli anamwambia, unalia nini? Watu hawa hawajakuasi wewe, wameniasi mimi. Kwa hiyo kumbe kile kilichoendelea ilikuwa ni uasi. Sasa na wazee nia yao ilikuwa ni njema, kutatua tatizo, lakini vile walivyolitatua ndani yake hakukuwa na imani, yaani ule utatuzi wa lile tatizo. Asante, nafikiri taenda vizuri hapa. Utatuzi wa hili tatizo ambalo lilikuwepo na lilikuwa tatizo nchi nzima, ndani ya ule utatuzi, ndani ya ile maamuzi, ndani yake imani haikuwemo, Mungu hakuwemo. Kwa hiyo Mungu akaona wameniasi, na Samueli hakulala usingizi. Kwa hiyo kumbe kitendo cha kufanya maamuzi yoyote, na ndio maana mwanzoni nimeanza na kuambia, nikimwangalia Nyakarungu wa zamani na nikimwangalia Nyakarungu wa leo, ninaweza ona wako wawili tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu pengine alipopita kwenye matatizo, maamuzi yake. Unaweza kuwa unakuja kanisani, unaweza kuja kanisani ukakuta Filipo mara nyingi anapenda kuwa kanisani. Unaweza kukuta Filipo labda yuko pale, labda yuko na mzee Majengo, labda yuko na Neno, wako pale wanaongea pale, alafu ukaingia. Ulipoingia tu ghafla, walipokuona ile story ikakatika, wakaacha. Sawa? Alafu na wewe pale pale ukaanza kujiuliza maswali, kwa nini mbona walikuwa wanaongea? Sawa? Mbona waliponiona wamenyamaza? Sasa hukumu ambayo utaihukumu, ambayo Filipo hataijua, wala nani mzee si hatajua, wala Ndena ataijua, ni hukumu itakayopita kwenye moyo wako na kwenye kichwa chako, kusema okay, bila shaka hawa watu walikuwa wananiongea mimi, si ndio? Maana walikuwa wanaongea vizuri, na nilipofika tu wakanyamaza, tena wakanyamaza. Sasa hukumu inapita, unapitisha hukumu, unasema sasa bila shaka hawa watu walikuwa wananiongea mimi. Sasa hukumu inakuja sasa, kama watu walikuwa wananiongea mimi, kwa hiyo hawa watu ni wabaya wangu, hawa watu ni wabaya wangu. Unaanza kuchukua action ambayo sasa unaanza kujitenga bila wao kujua. Ukikutana Filipo wakati ule wa kwanza, mlikuwa mnaweza salimiana, mkashikamana vifua, mkashikamana na busu, mkapiga na busu, mkafurahia. Sasa Bwana asifiwe. Nageuka.
Haleluya. Kumbe taarifa zimeingia vibaya na ukatafsiri vibaya na ukaamua vibaya. Ndio maana ukweli ni huu, watu wa Mungu. Yaani hata hili kanisa letu nikiliangalia lile lililokuwepo na hili, nikimwangalia mama yangu huyu hapa, nikimwangalia mama yangu wakati nimeingia ile imani, yani mama, Mungu akubariki, imani yako ikusaidie sana. Ile imani aliyokuwa nayo na akatuzalia ikafanya nisione watu walionitenga kwa ajili ya imani niliyoiendea sasa, ikanifanya nisione maswaibu ambayo nayapitia, nikaona Bwana asifiwe sana. Je, leo ile imani bado ipo? Tutasingizia msalaba, si ndio? Sasa tujiulize, msalaba unaua mwili au unaua imani? Eh? Kazi ya msalaba ni kuua mwili au ni kuua imani? Kazi ya msalaba ni kuboresha huduma au ni kuua huduma?
Boresha.
Kazi ya msalaba ni kuua familia au kuboresha familia? Kwa hiyo kama nilipokutana na msalaba ukagonga nia zangu mbaya zilizokuwa zinazaliwa na mwili wangu, halafu zikadondoka, ina maana imani yangu sasa itaongezeka, itaongezeka na itafanya vizuri sana. Ndio maana Biblia inasema mnakuwa imani hata imani, hatua hata hatua, kimo hadi kimo kingine. Kwa hiyo ninataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Nikimwangalia ndugu yangu Marwa, yani yule Marwa aliyekuja na moyo wake wote, hajaacha hata chochote nyuma. Je, ndiye Marwa wa leo? Au kuna hali ya kujihami na kuogopa tena kulingana na safari ambayo pengine imepita hapo katikati? Nikimwangalia Filipo yule wa kwanza, acha niwaambie watu wa Mungu, tunaweza kuwa ni watu tuko hapa tunamwimbia Mungu, lakini ni majeruhi. Haleluya, ni majeruhi. Yaani kila mmoja amejeruhiana na mwenzake, kila mmoja hamwamini, kila mmoja anaogopa mwenzake. Pengine ulimkopesha mtu hela hakurudisha kwa wakati, na Mungu naye aliamua aachilie hivyo, maana angeweza kuzuia. Sasa ikafika mahali ukamwogopa mtu, na baada ya kumwogopa, hukumu uliyoihukumu moyoni mwako ndani yake haina imani, haina tofauti na wale wazee ambao walikaa wakatoa hukumu ambayo ndani yake haikuwa na imani, kama walimwacha Mungu. Fungueni Waebrania Waebrania sura ya 5 mstari wa 12. Waebrania 3:12. Biblia inasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutoamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Angalieni ndugu, kusiwe na moyo mbovu wa kujitenga, wa kutokuamini na kujitenga na Mungu. Moyo mbovu wa kutokuamini na kujitenga. Kujitenga ni kufanyaje? Yaani naanza kutokuamini alafu kujitenga. Kutokuamini, yani imani ndio inaanza. Iko hivi, iko hivi. Shetani akitaka kushughulikia maisha yako, hata kuwa na shida na hela zako kwanza, wala nywele zako, wala viatu vyako. Yaani akitaka kushughulikia shetani, kitu cha kwanza anashughulika nacho ni imani yako. Haleluya. Akifaulu kuikoroga imani yako, ndio maana unaweza kutembea sema wiki nzima hawajaja kuniona. Yaani tayari imani yako imeanza kufanyaje? Kukorogwa. Na uwe na uhakika utadondoka kama utarudi. Na Mungu akitaka kuinua, kitu cha kwanza anakusaidia ni imani yako inakuwa, imani yako inaongezeka, unaanza kuona tofauti na wengine unavyoona, na unaanza kuona usalama zaidi. Jana nikawaambia watu wako hali juzi, nikawaambia Yesu akiwa kwenye mtumbwi wanasafiri, wale wa Musoma hapo mnajua mawimbi makubwa yanaenda hivi, na chombo kilikuwa kinasukwasukwa. Wanafunzi amani imeisha, hawana amani tena na imani imekwisha. Lakini kwenye misukosuko ya namna hiyo, eti Yesu amelala usingizi. Haleluya! Kwenye misukosuko hiyo Yesu amelala nini? Kwa hiyo kumbe imani wakati mwingine ni kulala usingizi, wakati kelele za watu zinaongea kuhusu za uongo, wakati mambo yamekuinukia, wakati mambo yamekaa vibaya, wakati uchumi umekaa kushoto, wakati watoto nyumbani hawaeleweki, imani inakupa kulala. Haleluya! Kulala kwa sababu gani? Unaamini Mungu ana uwezo. Mungu ana uwezo zaidi yangu mimi. Haleluya. Unajitupa kwake, unakuwa salama, unalala. Kwa hiyo ukiona unaanza kuyashughulikia mambo mpaka mishipa, ukiona mtu anaongea na watoto mpaka mishipa inatuna kama kobe ya miaka 30, ujue imani ya kumwamini Mungu juu ya hilo tatizo kwa mtoto wake haipo. Lakini kwenye ibadani amebakisha imani ya kwenye ibada, amebakisha imani ya kwenye ibadani ya Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Lakini kwa mtoto wake anapokosea, hapo imani haipo, hapo mishipa inatuna. Ukiona mume wako amekufanyia mambo ambayo hukuyapenda, na wakati mwingine watu tunakosea hata bila kujua. Yaani kwa mfano kama leo asubuhi nimeongea na mtu mmoja akaniambia, nyama, yani kuna dada mmoja ulimkwaza. Nini? Mungu wangu, kwa kufanyaje? Yaani mimi nilimsaidia mtu mmoja, baada ya kumsaidia yule mtu, kumbe mwingine ikawa kwazo. Mungu wangu, tutafanyaje?
Yaani umemsaidia mtu alafu mwingine akafanyaje? Akakwazika. Sasa utafanya. Hata sasa wewe hujui. Wewe nafikiri hata kwa sentensi hiyo niombe mnisamehe na mimi wote. Inawezekana kuna mtu hapo, inawezekana tunasalimiana kwa chama kwa chasubu unageuka hivi. Inawezekana nimekosea hata mimi kufanya bila kunini. Kujua. Nikamwambia nashukuru mimi nitakimbia kwake haraka tena nianguke magotini nitubu. Nimwambie nisamehe ndugu yangu. Nisamehe. Unaweza kujikuta umesalimia, unaweza kufurahiana. Yaani iko hivi. Yaani watu wana matatizo. Yaani watu wana matatizo. Yaani wale unaowachukia wewe. Mimi nikianza kuwafurahia, mimi naona niunganisha kwenye hilo kundi. Unataka wabaya wako wale wabaya wangu. Tutakunia wapi hii dunia watu wa Mungu? Utaepukaje hapo? Yeye unashangaa mtu anakuchukia eti kwa sababu gani? Unamsaidia mtu mwingine, unamchangamkia mtu mwingine. Mungu atusaidie. Haleluya. Turudi. Kwa hiyo angalieni ndugu zangu, usiwe katikati yenu moyo mbovu wa kutoamini, kujitenga. Kwa hiyo kumbe inatangulia kutokuamini, alafu inapata kufanyaje? Kujitenga. Tena sio kujitenga na Aroni, kujitenga na nani? Kujitenga na Mungu. Kujitenga na Mungu ni kufanyaje? Lugha nyingine ya Kiswahili ni uasi. Asante, ubarikiwe. Lugha nyingine ni uasi. Haleluya. Lugha nyingine ya kujitenga, kumkataa Mungu. Asante sana. Nyingine ukengeufu. Haleluya. Na hapa hizi zote hizi zinalenga mtu ameshindwa kufanyaje? Kumwamini Mungu kwenye kiposheni ambacho amekipitia, badala ya kumweka Mungu pale. Hivi ile sentensi inasema mtangulizeni Mungu kwa kila jambo, huwa ina maana gani? Huwa ina maana gani? Ni Jumatano tu kwenye ibada, ndio maana tukifika yani ukitaka kumwona mtu wa dini, zamani tulikuwa tunasema watu wa dini ni wale ndugu zetu wale wa kule, lakini sisi sasa hivi tumeshakuwa wanadini. Kisha mtu akishaingia pale, akishaingia kwenye face yake, anaanza kubadilisha. Oh, haleluya. Haleluya. Anaanza kutafuta nyilazi za Mwenyezi Mungu. Anaanza kutafuta nyilazi za ibada. Yani anaanza kutengeneza mazingira ya kiibada. Anatengeneza mazingira ya kiibada ambayo kabla nyuma ya fence haikuwepo, ila yameanzia kwenye fence. Sasa akishafika tu hapo sasa ndio inazidi. Oh, haleluya Baba, katika jina la Yesu. Oh, haleluya Baba, Baba, Baba. Alipokuwa anaponda kokoto pale kwenye kokoto, baba haihusikani. Alipokuwa analima bustani pale, ibada haifanyije? Haihusikani na yeye. Alipokuwa anatukana na jirani yake pale, ibada haifanyije? Ila akishaiona ile fence, oh, haleluya. Baba wewe ni mwema. Wema wa Mungu unaanzia wapi? Mungu aje asaidie siku ya kurudi kwa Yesu, kwa watu wako ibadani, maana watakaobaki ni wengi, na ndio tukio ambalo liko mbele yetu zaidi, ndilo karibu yetu zaidi ya nguo uliyoivaa. Ni tukio liko mbele yetu. Juzi nikawa nawaambia watu wa baadhi, nikawa naambia pamoja tunahubiri, pamoja tunafanya mambo mengine yote, tuna nini? Kumbukeni Yesu anarudi, lazima tujiandae, Lazima tuwe na maandalizi ya kanisa, lazima tuwe na maandalizi ya kumpokea nani? Kristo. Yu mlangoni. Yu mlangoni karibu tulivyoamini. Kabla tunyakuliwe, jambo litatokea, lakini hakuna mtu mwingine atakayeliona, wala filimbi haitapigwa, wala kengele haitapigwa, wala ngurumo haitapigwa. Kwa mtu wa kawaida hatasikia chochote, yaani chochote hatasikia, hata kengele hatasikia. Biblia inasema atakuja kama mwivi. Haleluya. Biblia inasema itakuwa kama siku za Sodoma na Gomora, watu walikuwa wanaoa na kuolewa, harusi zitaendelea, programu zenu za harusi acheni ziendelee, na nini acheni ziendelee, lakini nataka nikwambie hakuna kitu katika hizo katikati, mwana wa Adamu atakuja. Haleluya. Kufumba na kufumbua, kitu cha kwanza kinafanyika, ufufuo wa kwanza. Maana Biblia imesema hakika hatutawatangulia sisi wale waliokwisha kulala mauti. Kwa hiyo wale wataisikia parapanda, parapanda itakaposikia, itakapolia, wengine wote hawatasikia, lakini wale waliokufa katika Bwana, si wote waliokufa, lakini waliokufa katika Bwana wataisikia sauti ya parapanda, saa ya Mwokozi wao, saa ya ukombozi, saa ya mwana wa Mungu kuijilia ulimwengu imefika. Wataisikia sauti, watafufuka, watafufuka kwanza, watatoka. Hii dunia itakuwa na umati mkubwa sana, lakini wengine hawataona. Sijui itakuwa ni usiku, sielewi. Sijui itakuwa ni mchana, sielewi. Sijui itakuwa katikati ya wiki, mimi sielewi hiyo, na si kazi yangu kuielewa, ni kazi yangu kujiandaa. Watainuka, na baada ya kuinuka, na sisi itakuja nguvu, itatunyanyua. Mtamwangalia Nyakarungu anachomoka kwenye manguo yake haya, maana hizi nguo sitaenda nazo, nitanyoka namna hii, sijui nitaweka mabao na msielewe. Ninatafuta hiyo sura, ninaikosa, ninaona sijui itapandaje. Nataka nikwambie, kutakuwa na mitumba mingi, watu wa Mungu. Mitumba itakuwa ni mingi. Haleluya. Maana kwa mfano kama mimi juzi nikawa manguo yangu mke wangu mara nyingi sasa wewe manguo yako hata una begi. Sasa juzi nikaenda nikatafuta begi la chuma. Haya wanafunzi sanduku. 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 Nikaweka hapo. Sema kumbe na mimi sasa hivi nina nguo sasa itabidi nianze kuzigawa tena. Maana zamani zilikuwa zikiongezeka na gawa zinaisha na nani. Sasa kumbe na mimi sasa hivi na nguo nyingi hapo hivi. Sasa hizo zote nitaziacha. Haleluya. Hata wewe kama kasuti yako nakapenda, wewe ishi ishi tu katabaki. Haleluya. Haleluya. Ukija kusikia mama Happy hayupo, yani jua wewe umefanyaje? Umebaki. Yaani ukisikia tu mama Happy hayupo, jua umefanyaje? Ukisikia watoto wako hawapo, milango imefungwa, vitasa komeo zimefungwa, mapazia imefungwa, lakini tuliolala nao tulilala wanne, nimebaki mwenyewe humu, ujue umeachwa. Haleluya. Na ndani ya kanisa hili watu watakuja wanatafutana, mchungaji yuko wapi? Mzee sio yuko wapi? Hayupo. Sasa nani mama nani, hebu njoo uongoze ibada sasa. Utaongoza ibada ya waliobaki. Haleluya. Utaongoza ibada ya waliobaki. Unaacha kumwachilia ndugu yako kwenye moyo wako eti kwa sababu amekukosea kabisa, na sababu unazo. Hata ukienda kwa mwenyekiti wa mtaa na kupa ushindi, eti hiyo ndio inasababisha unaacha kumsamehe ndugu yako, utabaki ili ufanye kesi vizuri. Haleluya. Maana makatibu mtaa, wakatibu tarafa watakuwepo, mahakimu watakuwepo, ili uende ufanye kesi vizuri na ukupe ushindi vizuri ukiwa umebaki. Haleluya. Hizi simu zetu tutaziacha. Haleluya. Viatu vyako vizuri utaviacha. Hata hizo nywele zako dada ulizosuka vizuri mpaka zimelala huko makalioni, zimelala huko. Ukiondoka unazile dada huyu alikuwa amesuka vizuri jamani. Yatabaki. Haleluya. Hayo manywele yako hayaendi. Wala mahereni yako kama matuta hayaendi. Wala chochote cha duniani kinachotokana na dunia hii hakitaenda. Juzi nilikuwa naambia watu Bariadi, naambia nani aliyekuja na nguo hapa? Nikawauliza nani ana nguo? Wakaanza kunishangaa. Sasa mchungaji anauliza kitu gani? Nasema nani ana nguo? Wote wakainuka. Nikauliza nani aliyekuja na nguo?
Hukuja na nguo hata moja wewe. Na mimi nikawa najiuliza, mbona tunakuja vingine tutatoka vingine? Ninakuja na mwili alafu naondoka naacha mwili. Kifo hata mwili wako nauacha hapa. Nguo hata yale masanda wanayokufunika wewe haupo, ulishaondoka. Maana Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu, sio baada ya kuzikwa. Sio mnasubiri msomewe sala kwenye msiba. Sasa Biblia inasema sio baada ya kuzikwa. Inasema baada ya nini? Ya kufa. Kwa hiyo wewe kama ni mjanja, shughulika wakati roho inataka kufanyaje? Nenda muombe, wai ujue mtabiri, utafute nani anataka kuna nini? Roho inataka kuchomoka, uende muombe. Lakini kisha chomoka, umechelewa. Haleluya. Na ndio maana dini zingine zinaleta mila za ajabu. Nilikuwa huko, mnaombea marehemu, leta sadaka tuombee marehemu. Sijui wakifa wanaingia mahali panaitwa toharani. Toharani ni mahali pa mangojeo. Eti unangoja kama dhambi zako utateswa kidogo, kama ulikuwa na dhambi kidogo utateswa kidogo kidogo, alafu baada ya hapo ukishamaliza adhabu yako unaingia mbinguni. Mbingu ya nani? Labda ya maboksi. Haleluya. Kanisa, tukae kwa mkao wa kumsubiri Bwana wetu. Na ndio maana Yesu anauliza swali kubwa sana, ni kama swali la kizushi ama halina maana. Sema, je, mwana wa Adamu atakaporudi ataikuta imani bado ingalipo? Nikimwona ndugu yangu Kimaro, ule moto aliokuwa nao, yuko tayari. Huyu ndugu amepita mambo kwenye imani yake. Wachawi wametaka kumaliza familia yao kabla hata hajaja Musoma hapa. Pita vitu huyu. Lakini imani yake ilikuwa imesimama wima hivi. Mpaka analetewa picha za watu wanamtafuta kwa ubaya wamalize. Zinaletwa. Imani yake imesimama hivi. Nikijiuliza, Kimaro yule wa siku zile mwenye imani na huyu Kimaro wa leo ndio yeye au kuna Kimaro wawili hapa? Haleluya. Hebu jiangalie wewe, uangalie yule aliyekuja kanisani, mtu wa Mungu. Alafu jipime na huyu aliyekuja na huyu aliyeko leo. Utaona ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo ni kanisa lililojaa majeruhi, sio watakatifu. Mmejeruhiwa na mambo, mmejeruhiwa na watu, mmejeruhiwa na maisha. Na ndio maana nilikuwa nawaza kama ingewezekana tungetengana, kila mtu aishi peke yake, lakini haiwezekani. Mimi niko hapo bari yangu kweli hapa. Sasa niko bari, naona nimerudi tena. Na asubuhi naamka najua nitahubiri kule. Tunapigiwa simu, mzee Siwa, unatakiwa hapa. Sema mguu pande, mguu sawa, sawa mzee. Haleluya. Hautakwepa watu. Lakini hao watu ndio wamekujeruhi. Sasa hukumu uliohukumu baada ya majeruhi, hiyo hukumu ndio ndani yake haina imani. Ndio maana unaishi kama majeruhi. Ndio maana unaishi kama si mtu wa imani tena. Hiyo hukumu ndani yake haina imani. Mungu atusaidie jamani, sijui kama jambo hili litaeleweka. Maana hili ndani ya hili jambo kuna uamsho utatokea. Watu watakaa kwenye masanduku tena. Watu watakaa kwenye masanduku tena. Tutawaona. Watainuka, watakubali kukatwa vichwa. Watakubali kuteseka. Watakubali kuishi maisha ya shida. Lakini walinde ile imani ambayo walipewa bure. Kuna mtu alinunua. Kuna mtu alikuwa nafaa. Je, mwana wa Adamu ataikuta imani? Sio kwamba atakuta bado naenda kanisani. Kanisani atakuta bado naenda, na ndio maana utabaki, bado utaendelea kusali. Ni swali la imani, sio swali la kuja kusali. Biblia inasema kwamba kizazi kile hakikujua, lakini ibada ziliendelea. Ibada ziliendelea. Mungu atusaidie imani Irudi, halafu kisha rudi ifute yale yote, igeuze mtazamo sasa, ibatilishe ile hukumu ambayo uliokuwa umehukumu, ije hukumu nyingine ya kuachilia watu, ya kuwasamehe watu, ya kuwapenda wale walivyo. Wasamehe bure, waachilie bure. Ni kweli wamekosea, ni kweli wameharibu, hiyo sikatai. Wakati watu 10 wale ambao Musa amewatuma watu 12 waende waipeleleze nchi ile, nchi iliyojaa wingi wa maziwa na asali, kweli wakaenda wakaipeleleza, lakini ripoti ilipokuja, walipoletewa ripoti 10 wakasema ile nchi ni nzuri, hata tumekuja na vishada vya zabibu hivi hapa, cheki ziko kubwa. Nataka nikwambie migomba imestawi, nyinyi kule kila kitu kiko vizuri, asali. Lakini yale majitu yanayoishi kwenye ile nchi, sisi tulijiona kama vipanzi, na ndio uliokuwa ukweli. Hawakuongopa hata hivi. Huo ndio ulikuwa uhalisia. Ni kweli walijiona kama nini? Vipanzi. Kitu walichokosea wakafikiria kwa sababu wao ni vipanzi na Mungu wao nao ni vipanzi. Hilo ndio kosa kubwa ambalo walilolikosea watu wa Mungu, likalosababisha adhabu yote walioisota miaka 40 jangwani. Hakuna adhabu, hakuna kosa lingine walilofanya zaidi ya lile walimuona Mungu wao na wao ni vipanzi. Unaingia kwenye shida, unaona ni kubwa na wewe ni mdogo, na unaona Mungu wako naye ni mdogo kuliko ile shida yako. Unaliona lile lako ni lisumbufu, lina matatizo, na unapokuja kwenye imani unaona kweli linakuzidia, na unaona Mungu wako naye anazidiwa na hilo lile lako. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Israeli hawakuangamia jangwani kwa sababu na wao walienda kuyaona majitu, hawakuyaona. Macho yao hawafanyaje? Waliowaona ni wale wangapi? 12, wale ndio waona. Kwa hiyo hao waliangamia kwa kuamini maneno ya wale 10. Waliamini maneno ya wale 10. Lakini ashukuriwe, sijui Joshua na Caleb leo hapa ni nani ambaye atayapima majitu, atayapima yale majitu, alafu apime na Mungu wake, uweza wa Mungu, uweza wa Mungu wake, aone uweza ule ni mkubwa. Acha niwaambie, sijui Mungu atasaidiaje hapa. Tukifaulu hapo hapo Mungu, tumepenya, tumechomoka. Ukisoma kitabu cha Hesabu, Biblia inasema mkutano mzima walilia, walilia usiku ule, walilia kwa sababu ya taarifa za hao 10. Lakini kulikuwa kuna taarifa njema nzuri za watu wawili. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu, maana wakati wanaongea Biblia inasema Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi. Hawakusema chochote. Kwa hiyo ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu unaona Haruni anaangamia, anaambia Haruni akakusanya na baba zake na akamwambia hautaingia kwenye ile nchi kwa sababu hamkunitakasa kwenye mkutano. Hamkunitakasa kwenye mkutano. Umesema turudi Misri, ninyi hamkuwapa matumaini, hamkunitakasa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kitendo hicho kinawapa adhabu ya miaka 40 jangwani. Unajua, nilikuwa najiuliza watu wa Mungu, hivi hao watu wamekosa kosa gani kubwa hivi? Ni kosa gani kubwa mpaka adhabu yote hii ndugu yangu? Ya adhabu yote hii miaka 40 wanafia jangwani, wanaliwa na manyoka ya shamba ya nani ya moto. Mimi sijawahi kuona nyoka ya moto, wao mpaka nyoka za moto zikawauma. Mungu amewafika. Walifanya kosa gani?
Ni la kutoamini, ambayo kwenye kitabu cha Waebrania imetuambia kwamba kutokuamini kunafuatia kukengeuka. Kwa hiyo walikengeuka. Ni Wakristo wangapi wamekengeuka leo? Ni Wakristo wangapi leo wamekengeuka? Kulingana na majeraha walionayo yamewasababishia kufanyaje? Kukengeuka. Lakini ni Wakristo wangapi wanaovumilia msalaba? Ni kweli wanavumilia msalaba, lakini ndani ya msalaba hakuna imani. Ndani ya ile mavumilivu wanayovumilia, ndani yake hakuna imani. Anavumilia kwa sababu tu yuko kanisani. Kuna imani ndani yake. Angalieni ndugu zangu, sio katikati yenu mwenye moyo mbovu wa kutokuamini, wa kujitenga na Mungu aliye hai. Haleluya. Nikimalizia, unamuonaje Yusufu alipokuwa ndani ya shimo, ametupwa na ndugu zake, tupwa na ndugu zake. Kama ni wewe, ungekuwa na moyo gani pale? Ungetafsirije kile kitendo? Lakini Yusufu alikiona kile kitendo, akakipima na Mungu wake, akabaki mwenye furaha. Mlango ukatokea, akaenda kwenye nyumba ya Potifa. Alipofika kwenye ile nyumba ya Potifa, kile kitendo cha udhalilishaji alichofanyiwa na yule mwanamke kikamfanya akimbie kutoka pale. Moyoni mwake angetafsiri vibaya, asingefanikiwa. Katupwa gerezani. Lakini bado akiwa gerezani akawa ni moyo mkuu, akaliona gereza na Mungu wake. Gereza ni dogo, Mungu ni mkubwa. Wakati Daudi anakuja kupigana na Goliathi, akasema wewe unaniitia sijui na nini na nini na mafumo na nini. Akasema mimi. Daudi akamlinganisha Goliathi na Mungu wake na Mungu wa Israeli. Akaona Mungu wa Israeli ni mkubwa zaidi ya nani? Goliathi. Ndio maana akamwambia mimi ninakuijia kwa jina la Bwana wa jeshi. Lakini yule Mfilisti naye alimlani kwa miungu yake. Naye alikuwa anatumia imani lakini ya miungu yake. Mlani kwa miungu yake. Sema nyama yako leo hapa ndege sijui nini. Lakini Daudi sema ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ninataka mchana wa leo yale yote yanayokuzunguka ambayo yamezamisha imani yako uyaendee kwa jina la Bwana wa majeshi, utayapiga kwa jiwe moja tu. Lakini ukiyalinganisha ikawa makubwa zaidi ya Mungu wako, hakika utazama. Kumbuka Petro wakati amesikia sauti ya Yesu, ameona kama mzimu Yesu anatembea juu ya maji. Petro akasema, Bwana, kama ni wewe, niamuru na mimi nije nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Biblia inasema Petro, kati ya watu ambao wameweka historia ya kibinadamu kabisa waliowahi kutembea juu ya maji, Petro naye yumo ndani, naye yumo kwenye historia, aliwahi kufanyaje? Kutembea juu ya maji, lakini akiwa amemtazama nani? Yesu. Alitembea juu ya maji akiwa macho yake yamemwangalia Yesu. Maji yanaweza kuwa majaribu unayopitia. Maji yanaweza kuwa mume wako asiyeeleweka. Maji yanaweza kuwa ni uchumi usioeleweka katika maisha yako. Maji yanaweza kuwa ni wanakwaya wenzako waliokukalia vibaya. Maji yanaweza kuwa ni hali zozote ngumu zinazokupitia juu ya maji. Lakini kama macho yako yamekaza kwa Yesu, utavuka salama. Biblia inaeleza vizuri, haijaacha periodi moja. Biblia inasema Petro alipoyaona mawimbi. Unaweza kuyaona mawimbi wakati mmoja na Yesu naye anamuona. Kwa hiyo lazima tuwe macho kwa Yesu ili uone nini? Mawimbi. Kwa hiyo alipoyaona mawimbi, Biblia inasema akaanza kuzama. Kama vile naona anavyoanza kuyaona mawimbi, Ile imani ya kwanza imeanza kufifia, inaanza kufifia, na wewe unaanza kuzama. Unapoanza kuzama, unashangaa ulikuwa na hamu ya ibada, hamu ya ibada inakatika. Ulikuwa na hamu ya kuimba, hamu ya kuimba inakatika. Ulikuwa na hamu ya kutembelea mchungaji wako, wiki haipiti umeenda umemsalimia, jamani mama siwa mko salama huko, mama yetu mko salama, hamu hata kumpigia simu inakatika. Mnaishi mtaa mmoja Maziwa, lakini kama mtu yuko Nairobi, mwingine yuko Musoma. Yaani umbali unatokea kwa sababu umeanza kuzama. Yesu akawahi akamshika. Haleluya. Wale vijana watatu, Meshaki, Shadraka na Abednego, walipokuwa wanaingia moto, wale kwenye moto, hata kabla kwenye moto, walimlinganisha Mungu wao. Nataka kitu mtu wa Mungu kifanyike mchana wa leo ndani yako kabisa. Wale vijana watatu wakaulinganisha uwezo wa Mungu wao, wakamlinganisha Mungu wao, wakamlinganisha na tanuru la moto. Biblia inasema tanuru lilichochewa mara saba, moto mkali kiasi kwamba wale watu waliowashika Meshaki, Shadraka na Abednego wao waliungua kwa moto. Wale vijana wakasema, mzee, kweli uishi milele, tunakuheshimu ni kweli, lakini nataka nikwambie Mungu wetu, Woo! Mungu wetu, haleluya! Mungu wetu, Mungu, sema Mungu wetu, sema Mungu wetu. Na lazima umtambue Mungu wako ni yupi, ndugu yangu. Lazima ujue Mungu wako ni yupi, au ni kadogo kako kwenye sanduku. Wakasema Mungu wetu anaoweza. Ai, sentensi inatia moyo. Mungu wetu anao uwezo wa kutuokoa na huo. Wakasema hivi, lakini asipotuokoa, uweza, lakini asipotuokoa hatutapiga goti letu kwenye hiyo sanamu. Amen. Kwa hiyo usalama wako ni imani yako iliyo hai ya kumjua Mungu anauweza kiasi gani kwenye shida zako, Mungu anaweza kiasi gani kwenye majaribu yako, Mungu anaweza kiasi gani wakati bosi wako amekutolea macho mabaya. Juzi hapo kuna mama mmoja ameokoka pale kanisani Bariadi. Alipookoka bosi wake akamuita kesho yake. Hajui kama ameenda kanisani, lakini katika ulimwengu wa roho sijui njia zikagusana, waya za umeme zikagusana. Kesho yake anaitwa naambiwa, chagua hii, chagua moja. Inaonekana unaenda kanisa, umeanza kwenda kanisani. Sema chagua moja, kazi au kanisa. Na yule mama kuna kitu kwa kimefanyika moyoni mwake. Akasema mimi nimechagua kanisa. Akasema kuanzia leo hakuna kazi. Yule mama akasema basi asante. Akaondoka. Akarudi nyumbani. Akashuhudia kazi imeenda. Kwa ajili ya nini? Imani. Sasa juzi wiki moja nimeenda nimemtembelea nyumbani. Niambia mchungaji, Mungu huyu nashindwa kumuelewa. Ile kazi niliyokuwa naifanya nilikuwa nalipwa 40,000. Na sasa baadaye baada ya kuacha nikapata kazi nyingine 50,000. Lakini ile kazi nikaifanya hata mwezi kumaliza, nimepata kazi ya kulipwa 150,000. Piga Yesu makofi. Kwa hiyo kama unaona bosi wako haeleweki kwa ajili ya imani ulionayo na ambayo umeamua kuifufua moyoni mwako, usiogope hiyo imani na maisha yako, imani na njia yako, imani na kesho yako njema. Kumbuka imani yako ikifa, huna kesho yako tena. Wana wa Israeli baada ya kuingia katika imani, kesho yao iliisha, msaada wao uliisha, waliishia mizoga yao iliishia jangwani. Lakini imani yako inapokuwa imesimama, utaubeba msalaba vizuri. Biblia inasema kwa ajili ya furaha iliyokuwa imewekwa mbele yake aliustahimili msalaba. Imani inakuonyesha kesho, imani inakuonyesha kesho kutwa, imani inakuonyesha hatima. Biblia inasema imani ni hakika ya mambo yasiyoonekana, ni bayana, ni bayana, ni bayana. Kwa hiyo ikisinzia, maisha yako yamesinzia, biashara zako zimesinzia, kazi zako zimesinzia. Ikiinuka hivi, Nataka nikwambie vitu na vyenyewe vitainuka hivi. Haleluya! Nyumba itasimama, kazi zitasimama. Acha niwaambie wapendwa, Biblia inasema mkitii na kunyenyekea mtakula mema ya nchi. Sema mema ya nchi. Unajua watu wanafikiri kuwa na shida ndio kuwa kwa Mungu. Nani alikudanganya? Haleluya. Kuwa na shida ndio kuwa kwa Mungu. Soma vizuri. Soma vizuri. Mungu anawaahidia wana wa Israeli kuingia kwenye nchi iliyojaa maziwa. Maziwa ni ya kiroho. Eh? Maziwa ni ya kiroho. Asali ni ya kiroho. Eh? Mashamba Mungu anamwambia Ibrahimu utakupa nchi. Ardhi. Ardhi ni ya kiroho. Haleluya. Kwa hiyo tukitii, imani ikasimama, kuna vitu vitasimama kwenye maisha yako. Na nilikuwa nawatia moyo sana watu wa Bariadi kule kwetu, jamani, mje mtusaidie. Kule kwetu ushirikina ni hivi hivi. Ushirikina. Ushirikina yani ni hivi. Watu mimi sasa mimi nimekuwa macho sana. Na ndio maana kanisa lolote ambalo haliombi litaibiwa watu. Na hata hili hapa, hawa sio watu ambao walipaswa kuwapo hapa. Nasikia watu wa Mungu, hawa sio watu wanaopaswa kuwapo hapa. Naweza kusema injili yetu ni ngumu, kwa hiyo injili yenu ni ngumu zaidi ya Yesu. Hiyo ya kwenu ni ngumu zaidi ya Yesu. Yesu anatembea mpaka watu wanatafutana wana nani? Yesu Biblia inasema mchana anaachana na watu, usiku anaenda mlimani, anaenda kulia, kuomba. Kama Yesu anaenda kuomba, wewe ni nani? Kama Yesu amekuja duniani amejikuta na mwili, anajidhiri, anakesha na omba, wewe ni nani? Who are you my brother? Ni nani? Tunakaa fororo de mpaka udena de. Na kazi zako na zinaenda de. Nyumba yako inaenda de. Shetani anajua muda wako umebaki mchache. Na anajua akidhoofisha kazi zako amekushika miguu. Akidhoofisha uchumi wako amekushika miguu. Ni kweli utavumilia, lakini amekushika miguu, amekupunguzia mwendo. Tunataka tuone hata kazi zetu zinasimama. Haleluya! Kabisa. Kazi zetu zinasimama, zinaenda. Maana ni kwa ajili ya ufalme. Juzi mimi nilikuwa nawaambia watu, mimi saizi nimefuta yaani hela ninayopata ni yote nawekeza kwenye ufalme. Yaani mimi sina haja tena sijui nini. Nyumbani kwangu hata mkija leo sina hata kiti. Sina hata kiti. Viti nilivyotoka navyo hapa ni vile nilivyokuwa na viti 12 nikapeleka vyote kanisani. Kwa nikawa na azima kiti viwili na kalia, lakini baadaye kisa hatuna hata kiti. Tunapata hela. Juzi jana nikawa natafakari kijinga. Nikawa natafakari kijinga hapo hivi. Nikawaza. Nikawa najaribu kuangalia makanisa ambayo Mungu amenipa neema kujalia kuyafungua, nikahesabu nikajikuta makanisa ambayo nimefungua imefika makanisa 9. Haleluya. Nikasema Mungu, naomba unitie nguvu Kenya na huku ambayo nimefungua kabisa, wala mara ya zero kabisa. Na sasa Mungu nitie nguvu. Siku nikiondoka duniani hata nimeacha nyuma yangu makanisa 100. Na nimemuomba Mungu kweli pale Simiyu, mnisaidieni watu wa Mungu. Yaani nataka baada ya miaka 5 kuja kufika 10, Simiyu yote kile vijiji vikubwa vyote vina makanisa ya Zion Gospel Assemblies. Yaani kila mji makanisa. Juzi nikawa napigiwa, juzi vijana wa Bariadi pale walienda kufanya fatiki kule Gambasingu, kuna tawi tulifungua kule Gambasingu, wakafanya fatiki wiki nzima. Moto kawaka kwenye kile kijiji, watu wakaokoka. Jumapili tu wakaingia watu 12. Sasa jana mchungaji alikuwa anasikia raha. Yaani nasikia raha mchungaji. Yaani kwa kweli mmetusaidia. Yaani sasa hivi hata sasa watu wanakuja wengine. Sisi tumekaa tumefuga vitambi vya maharage. Unafuga nywele. Hizo ndio naangalia. Watu wa Mungu wanakufa huko nje. Huna shida nao. Hiyo sio business yako. Business yako umekula vizuri kwenye mlo, mayai yawepo, kajuisi kadogo kawepo, kasoda kabaridi kawepo. Hiyo ndio Business yako. Lakini Paulo anasema bagairi ya mambo yanayonitesa, bagairi ya shida yangu ni maangalizi ya makanisa. Hiyo ndio shida yangu. Kwenye Timotheo wa pili, kwenye Timotheo sura ya pili anasema, walakini natumaini kumtuma Timotheo afike kwenu haraka, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nani.